Ya shauri. Na sijawahi kufundisha mara nyingi hiki kitu, kama mara ya pili hivi. Kwa hiyo jaribu nisikilize. Kitabu cha Isaya 11 mstari wake wa kwanza na wa pili inasemaje pale?
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Aha.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Aha. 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 Amen. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niende taratibu kidogo, alafu kama nitaweza kuongeza muda mwendo nitaongeza, kwa sababu sijasikia sana kuhusu roho ya shauri au roho yoyote. Niseme hivi, Isaya alikuwa anatabiri habari za Yesu, ujio wa Yesu duniani, sawa sawa, na akawa anasema litatoka chipukizi katika shina la Yesu, na tunafahamu kwamba Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, sawa sawa. Isaya alichokuwa anajaribu kutuonyesha kwenye huo mstari, hiyo mistari, na ukiendelea utaendelea kuisoma, zishie tu mstari wa pili, anaonyesha ya kwamba Yesu ata operate au atafanya kazi au roho atafanya kazi katika roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Sasa usitoke darasani kwanza, usije kufika na kuchanganya. Mwalimu ananichanganya. Anatenda kazi katika roho saba za Mungu. Na Biblia inatufundisha kwa habari ya roho saba za Mungu. Biblia haisemi ya kwamba kuna Roho Mtakatifu saba. Sawa? Ila inatufundisha kwa habari ya roho saba za Mungu. Kama Mkristo unatakiwa kujua kuhusu roho saba za Mungu, lakini pia unatakiwa kujua zinafanyaje kazi, lakini pia unatakiwa kuomba ili hizo roho saba za Mungu zifanye kazi kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Unanisikiza vizuri? Sawa? Ukisoma hiyo sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, kwenye mstari wa pili zinatajwa hizo roho saba kwa majina, zinaorodheshwa. Naomba tuziandike kwanza, tuzitaje kwanza, alafu mimi nimechagua moja ya kufanyaje? Ya kufundisha. Mstari wa pili inasemaje pale? Na roho ya Bwana. Kwa roho ya kwanza ni roho ya Bwana. Kwa kama unachambua unaandika katika, unaweza kuandika roho saba za Mungu. Sawa sawa? Alafu kaandika roho ya Bwana. Hiyo namba moja, si ndio? Namba mbili ni nini? Roho ya hekima. Ya pili ni roho ya hekima. Namba tatu ni roho ya ufahamu. Unaandika roho ya nini? Ufahamu. Ya nne unaandika roho ya nani? Ya nini? Ya shauri. Sawa? Ya tano roho ya uweza. Ya sita roho ya maarifa. Na ya saba ni roho ya kumcha Bwana. Yale Bwana asifiwe. Bado unaandika? Muda unanikimbia sasa. Ya kwanza ni roho ya Bwana. Biblia inasema atakaa juu yake. Huyu mstari wa kwanza ni Yesu anatajwa. Alafu mstari wa pili unatajwa kwamba Yesu roho zipi zitakuwa kwenye maisha yake atakapokuja duniani. Namba moja ni roho gani? Roho ya Bwana atakaa juu yake. Namba mbili, roho ya hekima. Ya tatu, roho ya ufahamu. Ya nne, roho ya shauri. Ya tano, roho ya uweza. Ya sita, roho ya maarifa. Ya saba, roho ya kumcha Bwana. Sawa? Sasa unisikilize. Sasa unisikilize. Ukisikia kuhusu roho saba za Mungu, Biblia haisemi Roho Mtakatifu saba. Sawa? Ni Roho Mtakatifu mmoja, ila anajifunua au anatenda kazi katika roho saba za Mungu. Sawa? Kwa nini saba? Kwa Wayahudi saba ni namba ya ukamilifu, inaonyesha perfection, namba ya utimilifu wa Mungu. Kwa maana Mungu akaumba dunia siku sita, siku ya saba akapumzika. Ni namba inayoelezea ukamilifu wa Mungu. Kwa ukamilifu wa Roho Mtakatifu katika utendaji kazi ni kutenda kazi katika roho saba za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kwamba hata majina huko, ngoja nisiende. Ngoja nisiende. Kuna maandiko mengi kwenye Biblia ambayo yanaeleza kwa habari ya roho saba za Mungu. Kwa mfano, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hebu angalia Ufunuo wa Yohana. Twende tutaratibu pale, nijaribu kukushawishi kuelewa kwa sehemu. Baada ya hapa nikiweka utangulizi mzuri utakusaidia hata wewe kufanya Bible study ukasoma zaidi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 4. Yohana 1:4 inasemaje? Yohana 1:4 inasema, Ufunuo wa Yohana, samahani. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 inasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani tokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi.
Na zitokazo kwa roho ngapi? Saba, walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Angalia Ufunuo wa Yohana hiyo hiyo sura ya 5, sura ya 4, samahani, sura ya 4 mstari wake wa 5.
4:3 maandiko yanasema 4:5, neno la Mungu linasema katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto
5 4 5. Ndio. Zilikiwaka.
zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Ndizo roho saba za Mungu. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 5, sura inayofuata hapo, mstari wake wa 6.
Neno la Mungu linasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Ndio. Mwenye mpembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa wapi? Katika dunia yote. Mbona umekata tamaa? Okay, ngoja nikuonyeshe mistari miwili ya mwisho, itakusaidia tu. Pengine siku nyingine nitakuja kufundisha kuhusu roho saba za Mungu. Hiyo mistari tutaanza nayo. Zekaria sura ya 3. Wengine wanasemaga ni Zakaria, ila kwenye Biblia yangu ya Kiswahili imeandika Zekaria. Zekaria sura ya 3 mstari wa 9 inasemaje?
3:9 Zekaria, neno la Mungu linasema,
Yeah. Kosa katara papa.
maana nitazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua.
Aha. Aha.
Katika jiwe moja yako macho saba,
Katika jiwe moja.
yako macho saba.
Aha.
Tazama, nitachora machoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja.
Nami angalia ile sentensi inasema katika jiwe moja yako macho, na kwenye Ufunuo macho saba ni nini? Umeshasahau? Katika jiwe moja yapo macho saba. Kwenye Ufunuo tumeona kwamba macho saba ni Saba za Mungu, tuko wengi tunasema kidogo. Katika jiwe moja, Zekaria alikuwa anatabiri, katika jiwe moja yako macho saba. Biblia inasema kwa habari ya Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Ni sawa? Zekaria anasema katika jiwe moja yako macho saba ambazo ni roho saba za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Zekaria sura ya 4 mstari wa 10, tumalizie hiyo ya mwisho. Zekaria 4:10.
Zekaria 4:10.
Ndio.
Anasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Aha.
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli.
Aha.
Na hizi saba ndizo macho ya Bwana
Hizi saba ndizo macho ya Bwana.
yapiga mbio huko na huko duniani mote.
Hizi saba ndio macho ya Bwana. Ambapo macho hayo ndio roho saba za nani? Za Mungu. Sasa unisikilize vizuri. Nenda kaendelea kusoma zaidi na zaidi na zaidi na kutafakari na kuomba pia. Sawa sawa? Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini anavyotenda kazi, anatenda kazi katika roho saba za Mungu. Kwa nini roho saba? Ndio namba ya ukamilifu wa Mungu, ndio perfection, ndio utimilifu wa Mungu. Sawa sawa? Sawa sawa. Biblia inasema kwamba hakumpokea roho kwa kipimo. Kumpokea Roho Mtakatifu huyo mmoja, lakini katika kufanya kwake kazi. Mimi natamani unielewe hapa. Inawezekana kuna watu wengine ni jambo jipya, sijui. Katika kutenda kwake kazi huwa anajifunua na kutenda kazi katika roho saba za Mungu. Sasa Isaya anatutajia zile roho saba. Si ulishaziandika zile? Ulishaziandika eh? Katika zile roho saba, wewe nenda kajifunze, kasome. Ingetuchukua muda wiki nzima tena kujifunza kwa habari hizo. Kajifunze moja baada ya nyingine, lakini uombe ifanye kazi kwako. Sawa sawa. Katika zile roho saba utaona kuna roho inaitwa roho ya shauri. The spirit of counsel. So umeiona pale? Umeiona pale? Jamani, Bwana asifiwe. Leo mwalimu analeta elimu ya chuo kikuu eti? Mwalimu analeta elimu ya chuo kikuu? Sijali. Sijali. Kuna roho umeona inaitwa roho ya shauri. The spirit of counsel. Counsel. Kuna roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana, kuna roho ya nguvu, roho ya ufahamu, zote hizo zinafanya kazi na zinaweza kufanya kazi kwako. Lakini iko roho inaitwa roho ya shauri. Roho ya shauri. Kwa nini nataka nifundishe hii roho ya shauri? Nimetamani sana uijue inavyofanya kazi, lakini pia nimetamani sana uombe hata kama kwa dakika chache leo, ili ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya 9:6.
Isaya
Shakatarabakora pakesiropora.
9:9. Neno la Mungu linasema, naye akaniambia, 9:6, neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Shauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa Amani.
Naye ataitwa jina lake, utaona anaitwa nani? Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Ukisoma huo mstari huo unawaza nini? Unawaza Christmas.
Unawaza Christmas. Unaimba kwenye nyimbo za Christmas. Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Mimi natamani sana ushike, lakini sio tu ushike, umuombe Mungu roho ya shauri ifanye kazi. Wewe unisikilize kwanza, unisikilize kwanza. Zaburi 16 mstari wa 7, huo mstari tuliosoma tutarudia. Zaburi 16 mstari wa 7. Inasemaje? Zaburi 16 mstari wa 7 inasemaje?
Zaburi
16:7.
16:7 neno la Mungu linasema, nitahimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu umenifundisha usiku.
Hebu soma tena. 16 mstari wa 7. Huyo huyo soma tena.
Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri,
Nitamuhimidi. Hiyo ndio nataka nisikie.
na mtima wangu umenifundisha usiku.
Sawa. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nisikilize. Naposema shauri inamaanisha nini? Naposema shauri, wengine mmezoea ushauri au mwongozo unaotakiwa kufuata, njia unayotakiwa kuiendea. Baba, naomba unishauri, ninaomba unishauri, naomba unipe ushauri hapa, sijui jamani, wamekuja wakaka sita, sijui ni yupi jamani. Wa kwanza sawa ana hela, lakini sio mtu wa ibada ibada. Wa pili hajaokoka, lakini ana hofu ya Mungu. Ni wale walionyooka hivi. Sasa kuna watu wanataka ushauri wakati tayari wameshajishauri. Kwa hiyo wewe ukifanya unawashauri, wakiona ushauri unapingana na ushauri walipojishauri, wanakuona wewe hufai na usawa. Wewe nenda kwa wachungaji waulize. Mtu anakuja tayari ana ushauri wake mfukoni. Yaani sawa sawa anaenda kwa hospitali anaambia daktari nichome sindano. Nani anakuambia kwamba ugonjwa wako unahitaji sindano? Wewe jieleze, mwache daktari alete utaalamu wake. Kwa hiyo ukienda kwa mchungaji hivyo hivyo, jieleze alafu subiri yeye akupe hekima aliyopewa na Mungu. Sasa pale asiponiambia hivi naondoka. Sasa kwani umeenda sasa? Okay, sio wewe, ni kule nje. Sasa mwandishi hapa anasema nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Amepewa shauri na nani? Na Bwana. Amepewa shauri na nani? Na Bwana. Amepewa shauri na nani? Na maandiko yanasema Bwana ndiye Roho. Wakorintho wa pili 3:17. Wakorintho wa pili 3:17 inasema Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri, maana yake nitamuhimidi Bwana. Huyu Bwana ambaye ni Roho wa Mungu ndiye aliyenipa nini? Shauri. Sasa angalia kipengele kinachofuata. Anasema naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Mtima wangu umenifundisha usiku. Unajua maana mtima wangu? Mtima anazungumzia utu wa ndani. Inner man. Mtu wa ndani. Mtu wa ndani. Wewe si unawaambiaga tu wale mtima wangu umekupenda. Mtima ni utu wa ndani, mtu wa ndani. Sasa nisikilize, kwa nini nimesoma mstari huo? Roho ya shauri, Roho Mtakatifu na roho ya shauri anafanya kazi sawa kupitia katika utu wako wa ndani. Utu wako wa ndani unapokea maelekezo kupitia utu wako wa ndani. Wapendwa, leo wanavyoniangalia siwaelewi kabisa. Unapata ushauri, roho ya shauri inakuelekeza kupitia au kwa kutumia utu wako wa ndani. Sawa? Sawa? Sasa kumbuka wakati Yesu anatabiriwa kwenye Isaya tuliyosoma, naye ataitwa nani? Mshauri wa ajabu. Naye ataitwa nani? Mshauri wa ajabu. Sikiliza, roho ya shauri ikiwa inafanya kazi kwako, unapokea maelekezo, unapokea ushauri wa Roho Mtakatifu, na ushauri huo ni ushauri wa ajabu. Kwa nini unaitwa ushauri wa ajabu? Kwa sababu ni ushauri ambao endapo utautekeleza unazaa maajabu, unazaa miujiza, unazaa matendo makuu. Ushauri ule unapita ndani kwa mtu wako wa ndani, kwenye mtima wako. Unapokea ushauri kupitia mtima wako, alafu ushauri ule ukiutekeleza unafanya mambo ya ajabu. Ndio maana unaitwa ushauri wa ajabu, ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kifupi, Mungu alichokikusudia kwa watu waliokoka, Mungu alichokikusudia wawe ni watu wa ajabu, wafanye mambo ya ajabu. Vitu vya ajabu vizaliwe kwenye maisha yao, vilivyopita fahamu zao, vilivyopita akili zao, wafanye vitokee, watu wajiulize imewezekanaje, na wao hawaelewi. Kumbe mshauri wa ajabu amepitisha ushauri ndani yao. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa angalia, ushauri wake unaweza ukawa ni wa kipuuzi kibinadamu, unaweza ukawa ni wa kijinga kibinadamu. Yaani ukiuangalia kwa lugha ya sasa wanasema hauingii akilini. Hauingii akilini, lakini ndio unaozaa mambo ya ajabu. Amen, amen, amen. Nyinyi si mlikuwa mnashangaa mtu kupuliza gesi? Si mlikuwa mnashangaa kupuliza gesi? Mkaungana na wapagani, mkasema kwamba mkaungana na wapagani kwamba hivi vikanisa vya siku hizi hivi waongo. Mimi nilikuwa najisemea moyoni, Wakristo hawajui roho ya shauri inafanya kazi. Hawajui. Kwa hiyo mimi nikikuona huko hivyo sitegemei kwako maajabu yoyote, sitegemei. Kwa sababu gani? Wewe si unategemea ufanye vitu ufahamu wako unapoishia, mshahara wako unapoishia, si ndio? Elimu yako inapoishia, si ndio? Kwamba tunafanyaga hivi ndio hivyo hivyo, si ndio? Sahau kuhusu mambo ya ajabu. Wasema lakini teacher unatetea tu. Basi unaweza ukawa unaelekea, unisikilize, nipe dakika tu chache. Unaweza ukawa unaelekea uelekeo ambao sio sahihi. Mshauri wa ajabu akakupa ushauri, akakwambia njia ni hii. Isaya 30:21, si ndio? Utasikia sauti nyuma yako ikisema njia hii. Roho Mtakatifu na roho ya shauri. Nisikilize watu wa Mungu. Sijui kwa nini. Roho Mtakatifu na roho ya shauri. Mungu, unajua sasa hivi hata kanisani wanasema sasa ni kipindi cha shuhuda. Karibuni jamani, mwenye shuhuda aje atushuhudie. Aje atushuhudie mwenye shuhuda. Watu hamna wenye shuhuda. Inabidi mkiongozi wa ibada pale aseme, jamani, hata uzima ulionao. Hata uzima ulionao uje umshukuru Mungu. Kwa anakuja pale mama watu kutoka nyuma, ta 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 ta. Jamani wapendwa, namshukuru Mungu. Mungu ameniamsha salama tangu Jumatatu mpaka leo Jumapili. Amen. Unajua sio kitu cha kawaida jamani kuwa mzima. Kuna wengine huko mahospitalini. Sio hiyo. Kuna mavuta bangi wengi tu pale ni wazima pia. Sio hiyo.
Roho ya shauri ikiwa inafanya kazi kwako, mimi nakwambia karibia kila siku kuna vitu vitakuwa vinafanyika, vinatokea. Ukisimama kushuhudia, watu wanabaki midomo wazi. Imewezekanaje hii? Imewezekanaje hii? Imewezekanaje? Kumbe mshauri wa ajabu alikuletea ushauri wa ajabu na mtima wako ukakufurisha usiku. Kila wakati unapokea maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ukifanya jambo la ajabu linazaliwa, jambo la kutisha linazaliwa. Kwa nini hayo mambo hayapo kwako? Na yakitokea unasema hamna, haiwezekani. Yaani yakitokea na mtu akisema, wengine tu mengine huwa hayasemwi, sababu yakisemwa unasema hamna, haiwezekani. Sisi tumezoea ili ukitoka hapa ili ufike Kinyamwezi mpaka upande bajaji au upande bodaboda. Alafu anasimama Filipo anakuambia mimi nilisimama pale, Roho Mtakatifu akaninyakua akanipeleka Chanika. Nasema jamani, haiwezekani. Hii vitu haviwezekani kabisa, hivi vitu haviwezekani. Sasa haiwezekani vipi? Roho Mtakatifu ndo amemnyakua, amemtoa hapa, amempeleka Chanika, hakuwa na nauli. Niko hapa, sikiliza vizuri, dakika tu zimeisha. Ngoja nihitimishe kwa namna fulani, utanielewa vizuri. Roho Mtakatifu anajua namna ya kumtoa mtu yeyote aliye kwenye mateso na aliye kwenye shida. Anajua namna ya kumtoa. Roho Mtakatifu, mtu yeyote. Sasa kuna wakati ambapo anatumia roho yake ya shauri, roho ya shauri, anaweka maelekezo ndani ya moyo wa mtu huyo. Sasa kwa sababu maelekezo yale hayaingii akilini, hayaingii akilini, yule mtu anaweza akayapuuza. Nipe ruhusa tuangalie mifano hata miwili kwenye Biblia jinsi roho ya shauri ilivyofanya kazi. Iko mifano mingi kwenye Biblia, utaelewa. Hata ukifanya study ya hizo roho zingine, sawa sawa, utaelewa utakozifuatilia kwenye maandiko. Utafuatilia kwenye maandiko. Na leo nimesema nitakuwa mwalimu kweli kweli. Hosaya bakarabasira. Okay, andika tu kwa sababu kuna vitu unavikumbuka, hatutasoma vyote. Sawa. Mfano wa kwanza ni mfano wa Musa na wana wa Israeli. Musa na wana wa Israeli. Musa na wana wa Israeli. Mfano wa kwanza, mfano wa Musa na wana wa Israeli. Jinsi roho ya shauri ilivyofanya kazi. Unakumbuka hali waliokuwa nayo, kipindi walichopitia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14. Wengine wanapenda kuandika. Andika Kutoka 14. Andika, nitasimulia tu, muda umeshanikimbia sana. Hosaya mantarababosaya. Horirama. Nimesema uandike. Ho. Shakataramamomo sirababosaya. Unanielewa vizuri? Wamefika mahali, unakumbuka, si ni sawa? Au hujawahi kusoma hiyo habari? Umewahi kusoma? Umewahi kusoma? Umewahi? Ehe. Wamefika mahali. Nini kimetokea? Kushoto kuna mlima, kulia kuna milima, nyuma kuna nani? Kuna Farao na jeshi lake. Kwa lugha rahisi, mbele yao kulikuwa kuna nani? Mbele yao kulikuwa kuna nani? Jamani wapendwa, huko wasomagi Biblia? Eh? Hamjawahi kusoma? Sasa mbona muongei siwasikii? Au leo niko mbali na nyinyi? Yaani mbele yao kulikuwa kuna nini? Angalau kidogo. Au akawaangalia makutano, akawahurumia. Akawaona kama vile wanafunzi wakauliza, Bwana, watu hawa wana njaa, wapeni ninyi chakula. Mbele kuna bahari, nyuma kuna Farao anakuja na jeshi lake, kushoto na kulia kuna milima. Kwa lugha rahisi, hakuna mahali wanaweza kukimbilia, si ni sawa? Kwa Kiswahili rahisi zaidi, ukitumia akili zako za kawaida, wanakufa. Hao watu wanakufa. Hao watu wanakufa. Wakaanza kulia na kumtukana Musa na kumlaumu Musa. Mbona umetutoa Misri kwenye makaburi mazuri yenye malumalu na tiles?
Kwenye makaburi yenye vioo, mngetuacha tuzikwe kule. Mmetuleta hapa tuje tufie hapa. Tufanyaje? Tunakufa. Musa. Musa na yeye ajui, na yeye anakufa pia. Lakini Musa alipomuuliza, alipoenda mbele za Bwana, Bwana akamwambiaje? Mbona hao watu wananilia mimi jamani? Waambie wafanyaje? Waendelee mbele. Swali linakuja, waendelee mbele wapi? Mbele kuna bahari? Waendelee mbele wapi? Mbele kuna maji? Angalia sasa roho ya shauri inavyofanya kazi. Saa hiyo roho ya shauri ikamanifest, ikajidhihirisha. Angalia ushauri aliopewa Musa. Una nini? What do you have? Kifimbo cheza. Na fimbo. Una fimbo. Anaambiwa afanyeje? Nyosha fimbo. Nyosha fimbo. Lakini Mungu mbona aingia akilini? Kunyosha fimbo na kuendelea mbele kuna uhusiano gani? Ushauri wa Roho Mtakatifu unaweza ukawa wa kipumbavu kwa watu wenye hekima za kibinadamu za dunia hii, lakini ndio ushauri unaozaa maajabu. Jamani, Bwana asifiwe. Aliponyosha nini kikatokea? Bahari inagawanyika. Na Musa alikuwa hajui tu, haikuwa mara ya kwanza Mungu kugawa bahari. Wakati wa uumbaji Biblia inasema kwamba Mungu akayatenganisha maji na maji na nini na ardhi. Ya juu yakawa nini? Anga. Ya chini kukawa na nchi kavu, nayo akayatenganisha, mengine yakawa huko kwenye water bodies, mengine kukaitwa huku kukawa ndio nchi kavu. Lakini Mungu tangu kwenye kitabu cha Mwanzo alishawahi kuyagawa maji, na Musa alikuwa hajui hiyo kitu kwamba Mungu alishawahi kugawa maji, na saa ile ilikuwa ni marudio, Mungu anafanya muujiza mwingine wa kuyagawa maji. Maana yake nini? Jambo ambalo Mungu amewahi kufanya kwa wengine huwa ana kawaida ya kulirudia. Kwa hiyo kama amefanya kwa wengine, anaweza kufanya na kwako. Kama amewaponya wengine, anaweza kukuponya wewe. Kama amewainua wengine, anaweza kukuinua na wewe. Kama amewaheshimisha wengine, anaweza kukuheshimisha na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ana kawaida ya kurudia anachokifanya. Haleluya! Ndio maana kipindi cha Yoshua pia Mungu aligawa maji. Unakumbuka kwenye kipindi cha Yoshua akaambiwa Bwana watangulize makuhani mbele. Makuhani wakishatangulia, nyayo za miguu yao zitakapokanyaga maji, Biblia inasema maji yale ya mto yakagawanyika, ya upande huu yakasimama kama chuguu, ya upande huu yakaendelea, kukawa kavu, na wana wa Israeli wakavuka. Haleluya, haleluya. Lakini sio wewe unataka mambo yanayoingia akilini. Mambo yanayoingia akilini hayawezi kuzaa miujiza, hayawezi kuzaa maajabu. Lakini roho ya shauri anaweza akakwambia kitu cha kipumbavu, wewe unakiona hiki mbona kama cha kipumbavu hivi, lakini ndio kinachokutoa sasa, ndio kinachokutoa sasa, ndio kinachotengeneza njia sasa. Unasema wewe wenzako wote, utaambiwa na watu wenzako wote wanafanya hivi, mbona wewe hufanyi hivyo? Kumbe kwenye mtima wako Roho wa Bwana ameleta shauri lake, ameleta shauri lake kwamba mwanangu, fanya hiki, hapa hapa ndio unapata, hapa hapa ndio una njia, hapa hapa ndio unapita. Hivi unajua kwamba wewe uliokoka uruhusiwi kukwama, uruhusiwi kukwama, uruhusiwi kukwama. Sasa shida ni ufahamu, zinamzuia, zinazuia, zinazuia, zinazuia mashauri. Sasa nataka nikuonyeshe tu mfano huo mmoja kwamba nakuonyesha wa pili wa mwisho tutaomba, kwamba roho ya shauri ikaja kwa Musa kwamba chukua fimbo sasa, weka nyosha kwenye maji na maji yatagawanyika. Nani amewahi kunyosha fimbo maji yakagawanyika?
Kwa hapo kungekuwa kuna TikTok, kungekuwa na Instagram, kungekuwa na Facebook, kungekuwa kuna mitandao, na kwenye kipindi hicho watu wanaposti kwenye mitandao kule wanasema jamani, haiwezekani, huyu dogo haiwezekani, haiwezekani. Wangeandika kila mahali haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na wewe sasa umeokoka na wewe unaliunga humo, haiwezekani, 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 haiwezekani. Umjui Roho Mtakatifu. Umjui Roho Mtakatifu. Umjui Roho Mtakatifu, umjui. Kwa hiyo itakiwa hapa karibia kila Jumapili watu wanaibuka. Katikati ya wiki hapa, mbona nimefanya hivi, imetokea hivi. Okay, ngoja basi. Nimeshuhudia mpaka namaliza, sijashuhudia jinsi Roho Mtakatifu alifanya na mama Elaini. Mama yake Elaini ndio mama yangu mimi, sawa? Sasa mama yake Elaini kipindi watoto wake wadogo wadogo ndio ameokoka hapo, anampenda Mungu sana. Watoto wake ni wadogo wadogo. Siku moja kanisani kwao alipokuwa anasali, kuna ibada wenye mnaita za katikati ya wiki, Jumatano, mtoto wake mmoja anaumwa. Anaumwa, mtoto wake amechemka, mnasema kwa kina mama. Amechemka. Miaka hiyo vipimo vyenu hivi. Wa moto. Sasa yuko njia panda. Aende kanisani abaki na mtoto au aende na mtoto. Afanyeje? Sijui kama saizi roho ya shauri bado inafanya kazi ndani yake. Sijakaa naye miaka mingi. Lakini roho ya shauri ndani yake ikamwambia mwache mtoto aende kanisani. Ni ukatili. Ni ukatili. Wewe mtoto mdogo mgonjwa unamwacha peke yake, wewe unakimbilia kanisani, walokole hawana akili. Akamwacha mtoto mbio kanisani. Afika kanisani, ibada hizo za katikati hizo, sijui ndio mafundisho, Bible study, wakafanya ibada, wakarudi. Amerudi nyumbani, mtoto wake ni mzima. Sasa angalia, anaambiwa hivi, ilifika muda fulani mtoto alicheka sana, akatoka jasho nyingi, alafu akapona. Sijasema uige, nimekupa tu mfano wa roho ya shauri inavyofanya kazi. Inavyofanya kazi. Sasa kuna wakati ambao roho ya shauri inakuja, ni mambo ambayo wewe ukiyapima, kusema kweli, ukayapima ukasema kwamba kusema kweli hayafanani fanani. Yaani ukiyaweka hakuna mtu atakaye kuunga mkono. Kama ni Roho Mtakatifu, niko hapa kukwambia muujiza unaenda kuzaliwa. Amen, amen, amen. Wa mwisho, dakika zimeenda ila simlikata umeme. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho. Sio niliandaa mifano kama mingapi? Mingi mingi. Mingi mingi. Ile hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Alafu tunaenda kuomba kidogo. Wewe utaendelea kuomba nyumbani. Mpaka sasa nimeshakupa prayer points nyingi sana tangu tumeanza kusoma, kujifunza. Kwa hiyo kazi yako ni kusoma na kuomba kila siku. Rasa katarama yoserebas. Oh. Shaka katarama moseya. Niruhusu nikusomee kwa spidi hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Hii ni habari unayoijua sana, ila naomba nisome kidogo. Naomba nisome kidogo. Alafu tuombe. Unajua kesho ni siku ambayo ni ya mwisho. Kwa hiyo sijui kama tutarudi humu tena kwenye hizi mambo. Angalia hapo, umeshafika pale. Wengine hawajui Mambo ya Nyakati iko wapi. Mambo ya Nyakati ipo baada ya kitabu cha Mwanzo, kabla hujafika Ufunuo. Hapo katikati hapo utakuta Mambo ya Nyakati. Biblia inasema hivi: ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika hiyo nini uliosoma hapo, Ndio Engedi hiyo. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Shaka kakatara. Jamani, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Hiyo habari unaifahamu vizuri, si ndio? Unaifahamu vizuri au hauifahamu vizuri? Eh? Oh, saya mama ndararabusi. Shaka katara mamosaya. Reka katoposaya. Osepantere babosha kataramaka. Kekosaya mama ndarabusi. Hii habari uende ukaisome sura yote ya 20. Sawa? Muda umenikimbia sana. Muda umenikimbia sana. Lakini kuna namna roho ya shauri ilivyofanya kazi kwenye hii habari. Habari, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Sawa. Hokakerora papaposa katara. Muda wetu umeenda sana. Muda wetu umeenda sana. Nilitaka niendelee, lakini muda wetu umeenda. Nimefeli pale kuendelea. Itanichukua muda mrefu zaidi. Nilikuwa nimekuandalia mifano kama mitatu. Lakini sawa, angalau kwa sehemu umeelewa roho ya shauri inavyofanya kazi. Umeelewa kwa sehemu roho ya shauri inavyofanya kazi. Na kwenye habari hiyo utasikia wapendwa wengi. Okay, labda nitofautishe hivi. Ushauri aliopewa mfalme wa Yuda, alikabiliwa na maadui watatu, yakamfanya aogope sana. Wanataka kupigana naye wote watatu, ukamfanya aogope sana kwamba ninaenda kufa kuangamia. Unajua nini alipewa? Unajua ushauri gani alipewa? Unakumbuka? Aliambiwa afanyeje? Atangulize waimbaji. Okay, tuvute picha kichwani. Tutafakari ili ingie akilini. Watu wanakuja kupigana na wewe, kukumaliza, kukuua. Wewe unaambiwa usishike bunduki, weka waimbaji waimbe. Weka waimbaji waimbe. Ni ushauri wa kijinga. Lakini ulikuwa ni ushauri wa ajabu. Ni Roho Mungu aliuleta. Ni ushauri ambao au ukimwambia shujaa yeyote wa vita hakuelewi. Weka waimbaji. Sasa okay, nakubaliana na ninyi mkisema kwamba waimbaji wakiimba kunakuwa kuna ushindi unapatikana, kuna utukufu, kuna nguvu. Nakubaliana na ninyi. Lakini mtaelewa zaidi mkisema kwamba ukitekeleza ushauri wa Mungu kuna utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu pale ulishuka kwa sababu ya kutekeleza ule ushauri waliopewa na Roho Mtakatifu. Siku nyingine wanakutana na vita, wakaweka waimbaji, wangepigwa. Weka waimbaji kwenye vita nyingine utapigwa. Ila kwa sababu ni ushauri wake, saa hiyo yuko tayari kujidhihirisha, kukutetea. Harabosaya herosaya manderebaka rakakata pasoka taramaya. Jana nilikwambia kuhusu kunena kwa lugha.
Nikupe kazi. Hakikisha kila siku unanena kwa lugha angalau saa moja. Hakikisha unanena kwa lugha angalau saa moja. Kazi yake nyingine ni kuimarisha utu wako wa ndani. Roho ya shauri, ili Roho Mtakatifu akiweza kuleta roho ya shauri, utu wako wa ndani ukiwa umeimarika, inakuwa rahisi kwake kukupa ushauri na ukaelewa. Kwa kila siku hakikisha una saa moja kunena kwa lugha. Simama pale ulipo. Osira mandere boko ya batana makaya. Hayo yaro sema kayotirama. Hiroshima ya kakaka.